Karibu.
Mtumishi wa Mungu Special Prophet.
Ndio.
Mbele yako nipo na dada anaitwa Neema kutoka Arusha.
Neema kutoka Arusha.
Ndio.
Aha.
Anasema alianza kuhudhuria madhabahuni hapa toka mwezi wa 6 mwaka jana.
Ndio.
Akasema siku moja akasafiri kwenda Dodoma.
Aha.
Aliposafiri kwenda Dodoma, akalala usiku, akaamka asubuhi akakuta nywele zake hapa zimenyolewa.
Nywele zimenyolewa hapo juu.
Nywele zimenyolewa.
Aha.
Anasema nywele zake zilivyonyolewa akaanza kuumwa mara kwa mara.
Aha.
Nywele zilivyonyolewa akaanza kuumwa mara kwa mara, yeye ni mtu wa magonjwa.
Aha.
Anasema Jumamosi moja alikuwa anakusikiliza kwenye redio.
Alikuwa anasikiza kwenye redio.
Ndio.
Aha.
Anasema akachukua sadaka yake. Dada yake akamuuliza, mbona nywele zako hapa zimenyolewa? Akamjibu akamwambia hakuna kinachoshindikana kwenye madhabahu ya Jiwe la Haki.
Aha.
Anasema akachukua sadaka, akainenea, akatuma na jina lake, akasema kwamba mimi ni fulani nimetuma sadaka yangu.
Aha. Aha. Aha.
Anasema Jumamosi, Jumapili.
Aha.
Anasema asubuhi alipoamka akakuta nywele zake zimesawazika.
Aha. Aya! Hii inaitwa miracle.
Anasema hizo nywele zilizosawazika, akaenda kuoga. Alipomaliza kuoga, anasema kila akigusa palipokuwa panamuuma, haumwi tena.
Ai, ai, ai. Karibu.
Kwa amekuja kumshukuru Mungu.
Hey.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Napenda kumshangaa Mungu wa madhabahu haya. Tokea nimefika huko 2018 sikuwahi kwenda sehemu, yani sehemu yoyote kuaminiki madhabahu ya wanabii, manabii, manabii.
Hujawahi kuaminiki madhabahu?
Hapana, yani nikiambiwaga hata nikisikia kuna maombi sehemu mimi siendi. Lakini siku moja kuna dada tulikuwa tunakaa naye akaniambia twende kwa Frank, kwa nasikia tu. Lakini nikatia ugumu. Siku moja akaniambia twende, nikaja na nimekuja hapa mwezi wa 6. Nimefika hapa, siku hiyo ulikuwa unapita. Nilikuwa nimekaa kule mwisho. Ulivyopita uliniangalia tu, hukusema chochote.
Nikakuangalia tu.
Uliniangalia tu, ukapita. Kwanza kwa natetemeka, yani na hofu kweli. Ukapita. Baadaye nikaendelea kusali hapo mwezi huu wa 6 na wa 7. Nikaja nikaondoka nikaenda Dodoma. Siku moja nikiwa nimelala Ijumaa kuamkia Jumamosi. Kwanza nilipofika kule nilikuwa napenda kumshuhudia dada yangu madhabahu haya. Namwambia mimi nilikotoka nimeaga. Kwetu ni Arusha lakini nimetoka Manyara nimeaga. Umeagaje? Nikamwambia kuna sehemu nilikuwa nasali pale ni fire kabisa. Sijakaa muda mrefu lakini nimeamini sana madhabahu haya.
Haukukaa muda mrefu lakini uliamini.
Ndio.
Lakini kuna mtu amekaa mwaka lakini bado imani yake haipo. Unaona utofauti? Ulikuja nafikiri ni miezi miwili kwa hesabu zako ulivyozungumza.
Miwili,
Miezi miwili imani imejengeka. Wewe miaka miwili, miaka mitatu bado Tomaso. Twende.
Siku moja nilikuwa kwa dada yangu nikaamka asubuhi nilikuwa nimenyolewa nywele za hapa mbele. Maana asubuhi napenda nikiamka najiangalia kwenye kioo.
Kama wadada wengine walivyo.
Kazi yangu ya saluni ndo maana.
Kazi yako ya saluni. Lakini pia wanadada wazuri kazi yao ndo hiyo. Kama sio mzuri utaweza kujiangalia. Kama ni bibi pia ujiangalie.
Sasa nikakuta nimenyolewa nywele za hapo mbele. Ilikuwa Jumamosi. Dadangu nikamwambia nimenyolewa nywele. Akaniambia si ulikuwa unasema huko umekuja umeaga. Nikamwambia lakini kweli nimeaga. Nilikotoka prophet nimemuaga. Hata kama ni message nimetuma najua nimeaga na Nimepewa kibali cha
Umeaga. Ngoja, ameaga. Wewe mwenzangu na mimi unasafiri, unaacha kuja kwenye ibada, hata una shida, unasema baba atajuaje? Tuko wengi sana. Mimi najua huyo ameaga, kwa amepokea baraka za baba. Mwana kitu cha kujifunza hapo? Wewe unasema tuko wengi, atajuaje? Tuko wengi hivyo. Nisipoenda atajuaje? Yeye mwenzako kaaga.
Sasa akaniambia sawa tutaona. Jumamosi hiyo nikasema sasa hawa walioninyoa hawajui. Nikasema nikaandaa sadaka. Jumapili sinajua kuna ibada hapa. Nikatuma hiyo sadaka siku ya Jumapili asubuhi, nakumbuka ilikuwa kama saa 4. Nikatuma tu mimi ni fulani fulani kutoka Dodoma. Sikusema hata shida yangu ni nini, lakini nilinenea tu nikasema hizi nywele aliyenyoa alikopeleka atazirudisha nywele zangu.
Atazirudisha?
Ndio. Nikamwambia dada yangu sasa subiria uamini huko nilikotoka nimeaga. Nilitoa siku 3. Nikamwambia ameninyoa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nywele zangu lazima ziwe sawa. Jumatatu dada yangu ameenda kazini amerudi jioni, nimetoka kuoga, kujiangalia kwenye kioo nywele ziko sawa. Alivyokuja nikamwambia sasa hem niangalie. Hawajarudisha? Akaniambia kwa kweli umeaga ulikotoka. Nikamwambia ndio.
Cheki ulivyo na wivu. Wewe huwezi kuaga, ndo maana yake huwezi kupiga makofi. Wewe unachomoka tu kama vile umetoka chooni ukaingia sehemu nyingine.
Ja chooni huwezi kuaga eh? Aha.
Lakini ingine kubwa baba, pia napenda kumshukuru Mungu nilipofika hapa. Kwanza nilikuwaga naumwa sana. Yaani mimi kilichoniletea hapa nilikuwa nasumbuliwa na kuumwa. Tokea nimefikaga Babati nilikaa miezi miwili kutoka 2018. Mimi ni wa kuumwa typhoid, malaria, UTI na tumbo lilikuwa linanisumbua linajaa gesi. Nikaja nikaambiwa na vidonda vya tumbo. Ilifika sehemu nikaambiwa nisitumie chochote, yaani nyanya, maharage, machungwa. Nilikuwa nakula wali mweupe na maziwa.
Hey, kwa muda gani unakula wali mweupe?
Nilipokuja hapa Nilivyoanza ili nianza muda mrefu. Lakini sasa ilifikia stage sasa vile vitu nikaambiwa nisiwe natumia. Baadaye nikawa nasumbuliwa mpaka na kifua. Mimi kuja hapa nilikuja kwa sababu kifua kilinisumbua. Nikaja nikaambiwa wewe utakuwa una dalili za asma. Nikapewa kabisa ile dawa kutumia ile ya kuminya. Lakini siku nimekuja hapa nilikuwa ndo namalizia dozi, nikamwambia Mungu, hapa ninapofika sijai kuaminiki madhabahu ya hivi, lakini ninapofika napokea uponyaji. Zile dawa baba nimeweka mpaka leo.
Umeziweka?
Sikutumia.
Hujawahi kutumia?
Sikuwahi kwanza kuumwa mnavyoniona mpaka leo.
Mpaka leo.
Nimetoka hapa mwezi wa 7 ile mwishoni. Maana nakumbuka hata birthday yako nilikuwepo na keki nilikula.
Keki ulikula ya upako.
Ndiyo baba. Nilivyotoka hapa nimeenda Dodoma nimekaa mwaka. Nimerudi mpaka sasa hivi sina ile ya kusema kuna kubadilisha hali ya hewa, sijui kuumwa tumbo, sijui kuumwa kifua, mimi ni mzima mpaka leo.
Mpe Yesu makofi. Hayatosha makofi yako. Amen. Ubarikiwe.